Karibu tena katika update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu langu ni kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri katika swala zima la kimichezo, lakini swala zima la burudani. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo, lakini pia kwa wewe ambaye bado, tufanye hivyo kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu. Kubwa zaidi ni nyota wawili wa kikosi cha Simba Sport Club ambao ni mshambuliaji Chris Mugalu pamoja na kiungo Ousmane Sakho, kuna hatihati ya kuwakosa katika mchezo ujao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Oktoba 17 nchini Botswana, na mpaka sasa nyota hao bado wapo kwenye uangalizi maalum kabla ya kujiunga na wachezaji wenzao katika mazoezi. Mugalu jana hakuwa kwenye mazoezi ya timu ya baada ya kupumzishwa, huku Sakho akiendelea kuwa kwenye programu maalum ili aweze kurejea kwenye ubora wake ambao yuko nao. Lakini ikumbukwe kwamba Mugalu aliumia kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Dodoma Jiji sawa na mshikaji wake ambaye ni Pape Ousmane Sakho, wote waliweza kupata majeraha katika mchezo huo. Kocha mkuu wa Simba Didier Gomes da Rosa amesema kuwa Mugalu ni moja ya washambuliaji wazuri, lakini kwa sasa bado anapambania afya yake na hivyo imani yao ni kumuona akirudi kwenye ubora wake ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Bado Mugalu hajawa fiti kwa sasa, ila taratibu anarejea kwenye ubora wake. Kwa upande wa Sakho naye pia anaendelea vizuri, hivyo bado tunaamini kwamba watarejea katika majukumu yao hivi karibuni katika kuweza kuchezea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa soka wasiwe na mashaka kuhusiana na wachezaji hao, lakini kuna hatihati ya kuweza kuwakosa ndani ya mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ambapo inatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 17, ambapo wanatarajia kukutana nao kwa ajili ya michuano ya kimataifa, na Simba ikiwa tayari katika kuendeleza kile ambacho anacho, wamekwisha kuanza mazoezi rasmi kwa ajili ya kujipanga na mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy, na huku pia Didier Gomes da Rosa akisisitiza kwamba muungano ndani ya kikosi ni bora zaidi na kutengeneza ambacho ni bora ndani ya klabu. Lakini pia ameweza kujumuisha kwamba Sakho pamoja na Chris Mugalu ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaweza kufanya vizuri na kuleta matokeo, lakini pia kwa sasa bado wapo katika hali ambayo sio nzuri sana, lakini kuna uwezekano wa kuwakosa katika mchezo huu ambao wanatarajia kucheza na timu hiyo. Kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia ili kuendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikufahamisha na kukujuza yale yote ambayo yaendelea kujiri katika vilabu mbalimbali. Lakini kubwa zaidi, usisahau kusubscribe ili kuendelea kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukiendelea kukufahamisha na kukujuza yale yote ambayo yamejiri. Sasa kukosekana kwa Pape Ousmane Sakho ndani ya klabu Wekundu Msimbazi Simba kutakuwa na mengi na mazungumzo hapa na pale kutokana na kile ambacho ameweza kukitazamia kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, lakini pia kuweza kutazamia kwamba miongoni mwa wachezaji wake ndani ya klabu hiyo ni Pape Ousmane Sakho, lakini Chris Mugalu ameonekana akiwa ni kiwango kizuri. Hii ni mara baada ya kutazamia michezo kadhaa ambayo amekwisha kuicheza ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini kutokana na majeruhi ambayo wamekwisha kuyapata dhidi ya mchezo wao na Dodoma Jiji, bado hali yao haipo sawa bin sawia. Kwa hiyo watu waendelee kuwa na subira, wanaweza kucheza katika michezo ijayo, lakini kwa sasa hatihati ipo kwa wachezaji hao kuweza kukosekana katika mchezo huo dhidi ya Botswana ambao utapigwa tarehe 17, ambapo klabu ya Wekundu Msimbazi Simba wakitarajia kupata matokeo mazuri kutokana na kile ambacho wamekwisha kujiandaa nacho dhidi ya kukabiliana na wapinzani wao katika soka, lakini pia dhidi ya kufanya kitu ambacho ni bora ndani ya klabu. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ndani ya chaneli yetu, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama kengele ili kuendelea kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikujuza. Lakini kubwa zaidi ambalo nilikuwa nakufahamisha kwa sasa ni kuhusiana na nyota wawili wa kikosi cha Simba ambao ni mshambuliaji Chris Mugalu na kiungo Ousmane Sakho. Kuna hatihati ya kuwakosa katika mchezo ujao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Oktoba 17 nchini Botswana, na mpaka sasa nyota hao bado wapo kwenye uangalizi maalum kabla ya kujiunga na wachezaji wenzao katika mazoezi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilitaka kukujuza kuhusiana na wachezaji hao wawili kuweza kukosekana katika mchezo huo ambao utapigwa kule Botswana. Na Didier Gomes da Rosa ameweza kusema anachoomba ni kwamba wachezaji warudi katika nafasi yao nzuri Na waweze kucheza mchezo huo ambao kwao ni mchezo mkubwa, na huku wakitarajia matokeo makubwa zaidi, ikiwa tayari wamekwisha kutazamia kuhusiana na wachezaji hao, lakini pia kuhusiana na timu hiyo. Mara kadhaa Didier Gomes da Rosa ameonekana akizungumza kwamba amekwisha kujua ni wapi anapaswa kufanya kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri katika ligi kimataifa, lakini pia katika swala la wachezaji anaendelea kuliweka sawa kwa ajili ya kuweka wachezaji katika hali nzuri ambayo itaweza kusababisha klabu hiyo kupata matokeo mazuri katika michuano kimataifa, lakini pia katika michuano ya ligi hapa Tanzania. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikufahamisha. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele.